Leo Mike Kitaa On imewashwa, niko na Kibibi Comedian, mtoto wa Kingwendu. Niko naye hapa, tutapiga naye story kibao, utamfahamu anafanya nini na kwa nini leo ame step in kwenye mic Kitaa On. El Nino, that's my name behind the MIC. Yeah, mic imewashwa, tuko mtaani tena. JMTZ ndo inasababisha yote yanaenda poa. Ili kuwa wa kwanza kupata hizi infotainment zote kwenye JMTZ Media, hakikisha unatufollow kwenye Instagram page yetu pale, andika JMTZ, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu ya JMTZ. Habari yako Kibibi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh, naona kope ni nyingi na zinakutoa.
Ah, kama kawaida. Ndo habari ya mjini. Habari ya mjini kope.
Bila kope hatuwezi kutoboa.
Ah, maisha yaendi.
Hizo kope hivi kama shilingi ngapi hivi zina cost mpaka zikae hapo?
Oh, kama zikae hapa useme 120,000 tu. Kope tu.
Hizo ni kope tu.
Acha wigi.
Yaani hapo tumeanza na kope tu 120.
Yes.
Sasa tukidondoka kwenye wigi mpaka tuje tumalize na nguo.
Ah, wigi nachukua tu la 700,000.
Na nguo hizi na kudesign nani na waga ni shilingi ngapi hivi? Mwisho yani kabisa hapa, yani hapa ndo yani ba msiongezi tena hapa.
Yaani mwisho nikiamua kutoka labda kama hivi tumekutana leo, yani kuvaa mavazi yangu mwisho ni 700,000.
Kwa maana yote hapo jumla tunapiga kama milioni fulani hivi.
Yes, na cheche zinabakia.
Chap chap tu yani kama milioni pale umevaa nini umependeza.
Yeah.
Sasa kama Kibibi umevaa tu milioni, kama ndo mimi nakuita sasa, nina stage yangu inabidi pale uje ufanye mambo yako unyama mwingi. Kama shilingi ngapi hivi? Kama milioni tumevaa, mimi nakulipa shilingi ngapi?
I know hiyo ni sawa biashara, tunaongea private, mimi ni mambo ya kazi, hatutashindwana. Hela haiachwi.
Hela iache.
Hela haiachwi mwanangu.
Hiyo hela ni hela yenyewe anasema.
Kabisa, yaani kwa swala hela hapo hela haiachwi.
Okay, Kibibi Comedian, tuanzie hapo. Jina lako halisi ni nani? Na tunakufahamu kama ndugu yake na Kingwendu. Kuna ukweli maana unajua wabongo tena.
Mimi mtoto wa Kingwendu.
Sio ndugu yake, ni mtoto. Wangapi?
Lakini watu wengi wanajua mimi ni anko wangu kwa sababu napenda sana kumuita anko. Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Okay, jina lako sasa halisi?
Mimi Kibibi Mohamed Kingwendu.
Hapo umetohoa tu hapo.
Ila yaani jina langu maarufu sana watu wananiita Kibibi Kingwendu na ndio hivyo nimezoeleka na ni baba yangu na niko naye, siwezi kukataa.
Ni kwamba kwa sababu baba anafanya hivyo ndio influence na wewe kufanya, au na wewe ulizaliwa tu ulijikuta natural ukawa unaendelea kufanya?
Ah, mimi comedy ninafanya toka niko chekechea. Kwanza mimi shule ilikuwa mtukutu. Mpaka nimemaliza darasa la 7 sitaki shule, mimi nataka kuigiza. Sasa nilivyomaliza form 4 nikasema sitaki kwenda kokote, mimi nafanya comedy, comedy naipenda iko ndani ya damu. Yes.
Na mzee alikuwa anakusupport kuanzia huko mwanzo mpaka sasa hivi?
Ananisupport mpaka sasa hivi na anafanya kazi.
Okay, tukiachana na maisha ya baba, wewe kuwa msanii na kufanikiwa na kufika alipofika, wewe kama wewe comedy imekusaidia katika namna gani na unafikiri inakulipa au basi unafanya kwa sababu tu ni kipaji chako?
Comedy ni kipaji changu, pia inanilipa, inanifanya mimi kuwa Kibibi sasa. Kibibi anafahamika, watu wote wanajua YouTube, Instagram, nimekuwa maarufu na aliko kwenye mashuhuri mbalimbali kwa ajili ya kazi yangu ya comedy. Na sio kwa ajili ya mzee, mimi situmii maarufu wa mzee, natumia kwa ajili ya kipaji changu na mimi mwenyewe. Kwa hiyo kipaji changu kimenifanya watu wengi wamenifahamu, kinanikutanisha na watu wengi.
Okay, Kibibi Comedian unafanya poa, tunaona una trend Instagram, una trend ma TikTok, lakini hata kama mzee anakusupport, lakini mimi nafahamu kwenye familia zetu za Kiswahili lazima tu kutakuwa na changamoto. Ni changamoto gani ambayo ushakutana nayo unaweza kushare na sisi?
Changamoto nyingi sana kwa madirector au wanaofanya makameramani. Wanakuwa kameramani anakutongoza. Kwa hiyo
Ngoja ngoja taratibu. Ehe, wanafanyaje?
Wananitongoza sana wengi wao.
Kwa ukichomoa sasa.
Ndio hivyo nakuta hataki tena kufanya kazi na wewe nini. Kwa hiyo mimi makameramani kama wawili nishachana nao. Kwa hiyo tunafanya kazi mwisho nakutongoza, nataka kulala na wewe. Naona nazingua na achana naye nafanya mishe zangu nyingine.
Kwa hiyo hiyo ina maana inakutokea mara kibao.
Kibao na mimi ni mzuri, natongozwa sana siwezi kukataa, lakini natokea mara kibao nachukia sana.
Wow. Nimeipenda hiyo makameramani. Man behind the camera, muache hizo mambo. Okay. So far umesimama kwenye majukwaa mangapi makubwa ambayo yamekusogezea kipato kizuri?
Na mimi mara nyingi nilikuwa nafanyia kazi Kenya, nilikuwa niko Kenya nafanyia kazi Kenya na nilikuwa nasoma. Kwa hiyo hivi sasa nimerudi huku Tanzania kwa ajili ya kazi. Sasa hivi niko kikazi zaidi.
Sawa, unajua vijana sisi tuna changamoto nyingi sana. Kama wasichana kama wewe, wengine wanajihusisha na kujiuza, si ndio? Kufanya biashara za mwili wao ili kupata fedha. Wewe unawaambia nini unafanya hivyo, kwa sababu wewe umeamua kujiajiri kutokana na kipaji chako?
Watafute pesa. Watafute pesa bro, watafute pesa. Pesa sasa hivi ni ngumu. Watafute pesa, waache kutaka miteremko. Kutaka miteremko mwisho wa siku ndo unaenda ma connection yanavuja huko, unaanza kulaumu watu. Watafute pesa, wasitake mambo ya ma connection. Mwisho wa siku video zinavuja ndo kama hivyo. Watafute pesa.
Watafute pesa, connections zitakuwa nyingi mjini. Tumezichoka, anasema Kibibi. Lingine Kibibi, wewe ni mwanamke mzuri kama mwenyewe ulivyosema. Tunaamini hivyo wanaume, tunasema kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke. Basi na hivyo hivyo kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume.
Kwangu mimi hapana bwana. Mimi niko mwenyewe, sina mpenzi, sina house girl wala house boy. Niko mimi kama mimi.
Sponsor?
Sina hata danga.
Ah, Kibibi.
Serious.
Kwa hiyo mwanamke mpambanaji.
Trust me nakwambia bro. Mimi sina sponsor, sina danga, sina mwanaume, wala sina boyfriend.
Wewe umesema uko unafanya kazi Kenya. KE huko hatujapata shemeji KE.
Labda uwe wewe, unaonaje?
Mimi tena. Yeah, Mike Taa on Kibibi anatuambia bana eti hana mtu, hana danga, hana sponsor, hana yeyote. Yaani yeye kama yeye. Kama unaamini hivyo basi dondoka kwenye Instagram yake pale @KibibiComedian, si ndio? Kibibi Kingwendu, hebu dondoka pale, muulize, mDM. Alafu baki na mimi kwenye JMTZ Media, hakikisha na subscribe kwenye channel yetu ya YouTube pale ili kujua zaidi na zaidi, lakini pia tufollow kwenye Instagram page ili kufahamu mengi na mengi. Niko na Kibibi, sijamaliza naye na swali naye la mwisho, ili ndio swali zuri kuliko yote ambayo uliwahi kuyasikia. Japo la kwanza amesema hana nani, hana nani. Kuna story tunasema na mtoto, sijui sio mtoto, watoto. Ni kweli?
Mimi jamani, kusema ukweli sijawahi kuwa na mtoto wala mimba, wala sijawahi kuwa na mahusiano. Kwa hiyo sijawahi kudu.
Hujawahi?
Sijawahi kudu.
Kwa hiyo yani kama ni gari tunasema plate number D alafu kilomita ni 0.
Kabisa, yani ndio yani utakayempata atakayekuja ndio wa kwanza kabisa.
Yes, nafikiri mimi sina swali jingine. Kama hajawahi kudumu manake hana watoto. Waambie jina lako la Instagram unapatikana jina gani, YouTube wanakupataje, kama ni namba za simu. Yeah.
Okay, Instagram ni Kibibi Kingwendu, YouTube ni Kibibi Comedian. Wasahau kusubscribe, kunifollow Instagram yangu Kibibi Kingwendu, YouTube Kibibi Comedy, weke comment pale wa like na wakae karibu na JMTV, watakupata mengi zaidi matamu matamu. Yani hapa ndo kwanza tunaanza, yani kama moto ndo kwanza tunaweka vijinga.
Na ndo kama alivyokuambia bado chombo ni mpya, wewe tu mfuate Instagram, YouTube yake, mambo mengine ende poa. Langu jina ni El Nino behind the MIC. Instagram andika elnino_poisonvoice, JMTZ Media, na kuacha ni Mike Taa on. Yo, thank you.